Yesu asifiwe. Nakusalimu sana mpendwa mtazamaji unayenitazama mahali popote unaponifuatilia. Nikukaribishe tena, ni siku nyingine Mungu ametupa, tumelala, ametuamsha tena ili tupate kuendelea na ratiba yetu ya maombi. Nikupongeze sana wewe ambaye umetia nia na umekaza kuomba. Leo ni siku nyingine tena katika mwendelezo wa maombi yetu ya siku 30 ya mfungo. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye hujachoka, hujakata tamaa wala kuishia njiani. Hongera sana. Basi kabla ya kila kitu tupate kufungua kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, mfalme mkuu, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua, tunakusifu, maana peke yako ni Bwana. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu unatuwazia mema. Asante wewe utulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Baba, tumekuona kabisa ukitulinda na kutupigania toka siku ya kwanza ya maombi haya, na leo ni siku nyingine tena. Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, siku ya 24 e Mungu ya mwezi huu wa sita, pokea sifa Baba mwenye enzi yote, wewe uliye mwaminifu na wa haki. Baba, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Wewe peke yako uzima wetu, msaada wetu, nuru yetu na mwanga wa njia zetu. Jina lako niko ambaye huko uliyekuwepo, upo, unaendelea kuwepo milele yote. Baba, pokea sifa, tunakuazimisha mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa neema hii ya ajabu, asante kwa pumzi ya uhai uliyoiachilia tena ndani mwetu. Bwana Yesu, tunakuinua, tunakusifu, tunalibariki jina lako. Pokea sifa, maana peke yako unaishi, unamiliki na kutawala, wewe uliye mwaminifu sana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ndipo Baba mwenye rehema nashuka kwako Mungu mtakatifu, nikiendelea kuliinua jina lako, maana Mungu, ninachojua hatujafika siku ya leo na kuamka kwa sababu ya wema wetu, kwa sababu ya matendo yetu, ni rehema na huruma zako Mungu mtakatifu zisizochunguzika. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Mungu wa rehema, utuhurumie, utusamee, ututakase, tuoshe, tupate kufaa mbele za uso wako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Tunapoenda Mungu kuanza maombi ya leo tena, tunaomba mkono wako wenye nguvu uwe pamoja na sisi, ukajifunue kwetu sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tunafungua siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Tunasema na siku ya leo, e Bwana, asubuhi, mchana na jioni, tunaisemesha hii siku kwa damu ya mwana kondoo. Tunafungua malango yake, e Bwana, tunaenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafungua siku ya leo, tunaondoa kila uharibifu, kila uovu uliopangwa na kuzimu juu yetu, juu ya kazi, juu ya watoto, juu ya ndoa. Baba, tunabatilisha kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tunakupinga shetani na kazi zako, njama zako, hila zako, tunakupinga kwa damu ya mwana kondoo. Hauna cha kwako ambacho utaweza kukiachilia kwetu na hakitatupata kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Mesema tuweze kushindana siku ya uovu. Mungu, yamkini siku ya leo kuna uovu uliokusudiwa kutupata, tunabatilisha, tunafuta, tunaenda kwenye ulimwengu wa roho, tunapangua mashauri yao, tunavuruga kabisa mikakati yao, mitego inasuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakusiwe pamoja na sisi, uanze na sisi, uende nasi e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho sio cha kwako Mungu mtakatifu kisitajwe kwetu kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu na rafiki yetu, ukatutendee mema. Siku yetu ikawe ni siku ya baraka, kushinda, kufanikiwa, malango yetu yakawe wazi, mataifa wakatuletee utajiri wao wakiongozwa na wafalme wao pia, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitakaribia hema yetu. Ikawe hivyo kwetu kwa jina La Yesu Kristo. Tauni haitatupata kwa damu ya Yesu, na hayo mabaya hayatatukaribia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, tunakusihi Bwana, siku yetu Mungu ikawe ni siku ya baraka, kushinda na kufanikiwa, vilivyoshindikana vikawezekane, vilivyokwama vikaweze kuwezekana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu tupe kushinda na zaidi ya kushinda katika wewe Mwokozi wetu. Karibu Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi, utuongoze, tuhekimishe, tufundishe kweli yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia na damu yako juu ya lile neno ulilolituma kwetu na ule ujumbe unaotamani tuuombee siku ya leo. Baba, tunaomba nguvu zako zikavuvie kwenye fahamu na akili zetu, ili Mungu neno lako ambalo lina uhai tena lina nguvu likapate Mungu mtakatifu kuachilia vitu vipya ndani mwetu, na neema ya kuomba ikaachiliwe juu yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe sasa wewe unayetaka kumpa Yesu maisha. Karibu sana umpe Yesu maisha yako kabla hatujaingia kuona kile ambacho Roho Mtakatifu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya kila dhambi niliyoitenda kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kuwaza. Mungu uliye hai, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Nimetambua hakika ulikufa msalabani, ukateseka kwa ajili ya maovu yangu, na ulipokufa ukafufuka, uko hai unaishi kwa ajili yangu mimi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, namkataa shetani na kazi zake na hila zake na mipango yake. Najitoa niwe wako, niwe mali yako, nikutumikie tangu sasa na hata milele. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu nifundishe, karibu niongoze, karibu nihekimishe, nipate kujua yanipasayo kufanya katika maisha mapya ya uzima, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekiri sala hii kwa moyo kabisa na kwa uaminifu, ukawakubali, ukawapokea, walinde, watunze. Roho Mtakatifu ukaachilie hekima ndani mwao na ukawawezeshe kuishi maisha ya kukupendeza wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Hongera wewe uliyekiri sala hii, umeokoka sasa, wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Usitende dhambi tena, simama na Mungu na Mungu wa mbinguni atakushindia. Wokovu sio dini mpya, usianze kusema sasa nimekiri sala hii naenda wapi? Wokovu ni maisha yako wewe na Yesu, au mahusiano yako wewe na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikukaribishe mpenzi mtazamaji na wewe unayenifuatilia kwa siku ya leo tena, tuone kile Roho Mtakatifu alichotuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 21. Okay, ngoja tuanze Mwanzo 37. Tutarudi kwenye 39. Mwanzo 37 mstari wa 5, kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9, anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaanguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto aliyoiota Yusufu kabla hajawahadisia, ina maana kumbe hata kabla sijasema nini nafanya, ufalme wa giza unajua, yaani tayari unakuwa umeshajua kwamba mimi nimebeba nini na wapi ninakwenda, kwa sababu kabla hajawahadisia alichokiota, Anasema ndugu zake wakamchukia. Ndivyo tulivyoona hapa kwenye mstari wa 5, anasema Yusufu akaota ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Ina maana alikuwa amewaambia nimeota, lakini kumbe ndani yao wana chuki. Sasa hapa kwenye anakuja kuambia, anaambia tafadhali sikilizeni ndoto hii niliyoiota. Hawajajua ameota nini, lakini tayari wana nini? Wanamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Hawatu hawajui unawaza nini, lakini wanakuchukia. Kwa hiyo walimchukia Yusufu kwa sababu ya ndoto. Kama tunakumbuka kule nyuma, maombi ya siku zilizopita, nilisema hivi, yaani kuna watu wanakuchukia, yaani hata ufanyeje utachukiwa. Yusufu hajawaambia kwamba nilichokiota ni hiki, lakini ndugu anamchukia. Yaani kuna mtu anachukia tu kwamba kwa nini huyu amefanya hivi, kwa nini huyu anaenda hivi, kwa nini huyu hajafeli, kwa nini huyu, yaani anachukia tu. Anakuja kuambia ile ndoto, ndio anamuuliza maswali. Wewe utatutawala, wewe sisi tutakuja kuinamia, wewe utatumiliki. Wanakuja kumwambia sasa, wakazidi kumchukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Hebu angalia pia kwenye kitabu cha Luka 19, maana utasema hizo ni habari za Yusufu. Ngoja tuende kwenye Agano Jipya. Luka 19 kuanzia mstari wa 14. Luka 19 kuanzia mstari wa 14 anasema hivi, lakini watu wa mji, ukianzia hapo juu utaona alivyotoa fedha kwa watumwa, lakini ukifika kwenye mstari wa 14 anasema, lakini watu wa mji wake wakamchukia, wakatuma ujumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale, hatutaki mtu huyu atutawale. Wakamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, turudi kwenye ile Mwanzo ambayo nilikuwa nimeitaja. Mwanzo 39, Mwanzo 39 mstari wa 21 anasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kumbuka huyu ndiye aliyechukiwa, ndio mpaka ameuzwa, ndio aliwaziwa kuuliwa, ndio vitendo vyote vibaya vya kusingiziwa vilikuwa kwa huyu. Lakini pamoja na hayo Bwana alikuwa pamoja naye, akaenda pamoja naye. Anasema akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali. Tunachoenda kuomba leo hii, kuchukiwa hatutaacha kuchukiwa, hilo tulielewa. Watu ambacho hawataki uwe juu, hawataki utawale, wanataka ukae katika hali ya utumwa, ukae katika hali ya kudumaa. Roho ya kuchukiwa inakutengenezea kudumaa, usipojua ukashtuka ukatoka humo kwa maombi. Utadumaa kwa sababu utabaki unaangalia hivi na yule kweli, hivi na huyu, hivi na huyu. Ndio maana Daudi alisema, mimi watu wangekuwa ni watu wa huko nje ningesema sawa, lakini ni wewe mtu wa karibu na mimi, tunayekwenda pamoja, tulienda wote kanisani, tulienda maombi wote pamoja, ni mtumishi mwenzangu, ni rafiki yangu, mtu wa karibu, ndio wewe unakuja kunitenda haya. Usitegemee atakaye kuja kutenda mabaya, kuchukia, kusema vibaya, kukandamiza, ni mtu ambaye ni mtu wako wa karibu anayekujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaona Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali. Tutakwenda kuomba leo, mwambie Mungu, miezi iliyobaki, tuna mwezi, tunabaki kumaliza mwezi wa 6, tuna mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12. Tunayo miezi 6. Mwambie Mungu, Bwana uwe pamoja na mimi, nifadhili Bwana. Mwambie Bwana akufadhili. Mungu ndiye mfadhili wetu, hatujitoshelezi sisi, hatuna, yani hatuwezi, hatutoshi. Wenda umesoma sana, unasema mimi na elimu. Wenda wewe una fedha sana, hazitoshi chochote. Fedha yako bila Mungu ni takataka. Elimu yako bila Mungu ni sifuri. Hiyo elimu pamoja na Mungu uko juu sana. Hiyo fedha pamoja na Mungu kwa kweli Yaani umeupiga mwingi wanasema, lakini nje ya hapo ni sifuri, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunachokwenda kuomba siku ya leo, mwambie Bwana, ninaomba uwe pamoja na mimi, uwe pamoja na mimi kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kazini kwangu. Mungu uwe pamoja na mimi. Mwambie Mungu nifadhili, fadhili huduma yangu, fadhili biashara yangu, fadhili watoto wangu na masomo yao. Mungu ukanifadhili. Baba ukanipe kibali, nipe kibali, nipe kibali kwenye hiki ninachokifanya. Mwambie Mungu nipe kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa roho ya kukataliwa, kuchukiwa, kudumaa. Hivi vitu vitatu vinakufanya uendelee kuwa mtumwa. Hauwezi kutawala. Na hawa watu lengo la kumchukia na kumkataa, hawataki awe juu, wanataka endelee kuwa chini. Kwa jina la Yesu Kristo hatukai chini. Mungu wetu sisi yuko juu, anasema tuyatafakari yaliyo juu, Kristo aliko. Kama Kristo wetu yuko juu, nasi tutakuwa juu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni kazi ninayoifanya, nitakuwa juu. Hiyo ni huduma ninayofanya, itakuwa juu, kwa sababu mimi ninayemtumikia nina uhakika naye, hajawahi kuwa mdogo, hajawahi kuwa chini, akili zake hazichunguziki, njia zake ni kuu na ni za ajabu. Kama huyo ndiye ninayemtumikia, ninachojua, kwa sababu yeye ni mkuu, hawezi kuacha kazi yake ikawa chini, lazima. Lakini hatofanya ikiwa mimi sijamwambia. Huenda nimeridhika hivi nilivyo, huenda hiyo biashara yako ulionayo umeridhika, huenda hapo kamradi uliko nako umeridhika hapo ulipo. Hapana, sisi tumeambiwa yaani tunaenda kufanya kuwa taifa. Kama tunaenda kufanya kuwa taifa, mtu wa Mungu, huduma yangu itajulikana kimataifa. Mikoa yote ya Tanzania watajua kwamba yuko Mungu Mwokozi ninayemtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Mikoa yote ya Tanzania na wilaya zake watajua kwamba kuna Mungu ninayemwabudu na Mungu ninayemtumikia ambaye anafanya matendo makuu. Yaani nikikosa chochote nitawaambia habari ya wokovu, namna ameniokoa tu hicho. Yaani kwamba kila ninapokwenda niwaambie mwenzenu Yesu anaokoa. Yaani mwenzenu hapa nilipo mimi nimeokoka, Yesu ameniokoa. Hilo neno tu linatosha. Kwa sababu amesema tukitembea tusiache kusema, tutasema. Hicho tu ambacho Yesu amenitendea, kuniokoa tu mimi, kunitoa huko jalalani, na ukapata nafasi hata ya kunisikiliza, ukapata neema ya kuomba kwamba hapa, yani Mungu ameachilia kitu kwamba nikwambie tuombe na wewe ukaomba. Hiyo tu inatosha mataifa yote kujua kwamba kuna Mungu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo hali ya kwamba tubaki katika hali ya kudumaa, hali ya kukataliwa, hali ya umaskini, kwa jina la Yesu, hii miezi iliyobaki hatutabaki kama tulivyo. Tunakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sina ninachokiona. Huenda unaona mbona nilikuwa nimepanga. Ulipanga sawa, mimi sikatai. Yaani sikatai, ulipanga, lakini vile ulivyovipanga havijatokea. Sasa kama havijatokea, ni miezi hiyo, sio hii tunayokwenda nayo. Sio mwezi wa 7, sio wa 8, sio wa 9, sio wa 10, sio wa 11, sio wa 12. Hii miezi hii ni fidia kwa miezi yote iliyopita. Hivi kwani labda unaweza ukasema mtumishi unaongea vitu gani, labda inawezekanaje? Kwani wana wa Israeli waliambiwaje? Mungu aliwaambia hii ndio mwanzo wa miezi kwenu. Kama ndio mwanzo wa miezi kwenu, ina maana kwa nini nasema ndio mwanzo wa mwezi kwenu? Ndio mwanzo wa miezi. Kuna miezi imepita haijawahi kuwa na matokeo, lakini kuanzia sasa ndio mwanzo wa hiyo, yani hiyo miezi ni sifuri, yani ilipita sifuri. Lakini kuna fidia kile ambacho nitakiwa nikipata mwezi wa kwanza, Mungu anaweza kunipa. Sio kwamba atanipa kile cha mwezi wa kwanza, nitapata ndani ya mwezi wa 7. Huenda nilitakiwa kupata milioni 10, nitapata milioni 100. Ni kwa sababu ni mwanzo wa miezi, ninaenda kupata vile ambavyo hasara nilizozipata huku, vitu ambavyo sikuvipata miezi iliyopita. Ni mwanzo wa miezi yangu mimi. Wewe kama hutaki ni wewe, ila mimi kwangu ni mwanzo wa miezi. Bwana Yesu asifiwe. Vimekataliwa huko mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, sijaona matokeo. Niliwaza kwamba kufika mwezi wa 6 nitakuwa na kitu fulani hivi kaishatokeza, sijakaona. Lakini kuanzia sasa kanatokea, na katakapotokea katatokea kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Imani ilikuwa na uhakika.
Nini? Vitu nisivyoviona mimi ninavyoviamini. Anasema kwenye kitabu cha Warumi, anasema tuyataje mambo hayajakuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Sasa haya ambayo hayajakuwako mimi nayataja kana kwamba yamesha kuwako. Kwani si nimekuambia kwamba hata nikikosa cha kuzungumza, lakini siwezi kukosa cha kuzungumza. Hii inavyo vingi vya kuzungumza, na ndio hivyo nitakwambia. Yaani mimi nimekuambia kwamba hata kama vikikosa nitawaambia habari ya wokovu kwamba Yesu ameniokoa mimi. Mikoa yote Tanzania itaelewa, itajua kwamba kuna mtu ameokolewa, kwamba kuna mtu ameitwa kumsema Kristo na habari zake na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama hutaki ni wewe. Ninachojua tunafanya, yaani sisi tunafanya kuwa taifa, sio mtaa, taifa. Kwa taifa ninavyozungumza taifa, sio unanielewa? Ukisikia taifa la Tanzania ndio wewe mmoja ndio taifa. Yaani wewe mmoja utafanywa kuwa taifa. Unaposema kufanywa kuwa taifa, habari zako wewe zitasikiwa mikoa yote, wilaya, vijiji, vitongoji vya Tanzania. Tayari niko Dar es Salaam, lakini vijiji huko vya wapi sijui, wanajua kwamba kuna mtu anaitwa fulani, wanajua kuna biashara fulani, wanajua kuna mradi fulani. Wewe ni taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wa Yusufu wanampinga. Kwa nini wanachokikataa, wanachosema wanamkataa, wanamchukia? Ni kwa sababu ya vile alivyo navyo. Hivyo vitu ulivyo navyo ndivyo vinavyokuletea vita. Lakini nataka nikwambie, kama ni Mungu ameweka, hata wakuchukia waende wakuzike, wakutupe kwenye birika, wakuuze kwa Potifa, wakupeleke sijui wapi, waseme umebaka, umefanyaje, wakusingizieni, wakwambie maneno yote watakayotaka kusema, huyu mzinzi, mwizi, kahaba, sijui. Acha waseme, isikupe shida. Yaani hiyo isikupe shida. Wewe angalia nini unaona, yataje mambo ambayo hayajakuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Ujijue kwamba wewe ni taifa. Yaani jipige kifua kwamba mimi ni taifa, yaani mimi ni taifa. Bwana Yesu asifiwe. Wawe waloge wasiloge, hesabu imesema hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo. Sasa wewe usitaje Yakobo, sema kwako hakuna uganga wala uchawi juu ya Lydia. Haleluya. Haupo. Yaani kwanza ni kama wanatafuta waingi hata kwenye mitandao wa Google watafute mchawi maarufu sana wa kimataifa anayejulikana, waende kabisa na jina langu wakaroge. Lakini ninachosema hakuna uganga wala uchawi utakaonipata na utakaozuia kile kitu cha Mungu. Ndugu wa Yusufu walimzika, ndugu wa Yusufu walitupa huko, wakawaza kumuua, wakawaza kufanya vyovyote. Lakini ninachotaka nikuulize swali, habari za Yusufu mpaka leo tunazisoma au hatuzisomi? Zimesikika au hazijasikika? Katikati ya utumwa, katikati ya nchi ya ugeni, unakuwa waziri mkuu na mfalme anakiri kwa kinywa chako, anasema watu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Wewe ambaye ulitupwa, wewe ambaye ndugu wale wako wapi sasa? Tuwatafute humu tuwaone. Kwa ndugu yangu, usihangaike na hao wanaokupinga, usihangaike na hao wanaokataa, usihangaike na hao wanaokuchukia. Focus kwenye kile unajua kwamba mimi hiki ndicho Mungu ameniitia. Mie chukia, sema nikataa, ila ninachojua Yesu Kristo hajanikataa, nitakwenda nitafika mahali ambapo amenikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Haleluya. Habari zako zitasikika. Hebu leo tusome kitabu cha Hesabu. Labda ninaposema utasema sasa hizi habari waroge wasiroge, mimi huko siku. Hesabu 23, Hesabu 23:23 anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa wewe Israeli, Yakobo, wewe toa, jiweke wewe. Sema hivi, hakika hapana uchawi juu ya Lydia. Nitataja na watoto wangu, nitataja na nini, nitataja na huduma yangu. Haupo huo uchawi. Ninaposema haupo, si kwamba wameacha kuroga, ila kwangu kuja kunigusa na kunidhuru, kunizuia kufanya kile nitakiwa kufanya, hiyo wasahau. Kwa nini? Aya, mstari wa huo wa 23 anasema hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Na mambo gani aliyoyatenda Mungu? Nimekuambia hivi, ikikosa, yani ukisema huyu kwa kweli kafilisika, nikikosa habari zangu, anasema hivi, sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Sasa nini? Nitawaambia habari za wokovu, nitawaambia jinsi alivyoniokoa. Aha, akasemaje? Asema na mambo gani aliyotenda Mungu? Yaani nitakwambia kile ambacho Mungu amenitendea. Kwa hiyo kupitia kile Mungu amenitendea nitakachokisema, habari zangu zitasema kote. Biashara yako itasikika kote. Hicho kitu unachokifanya kitasikika kote. Utumwa mwiko kwetu sisi, sio watumwa. Kukataliwa na kuchukiwa, acha wafanye, wewe komaa na yule uliyeamua kusimama naye. Usisikie maneno yao yakakutisha ukasema leo ngoja niende kwa mganga wa kienyeji labda ime. Hakuna, Mungu wetu sisi hajafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu angesema ngoja na mimi labda nijichanganye kweli nifanye kama ambavyo mke wa Potifa ananiambia, tusingekuwa tunasikia habari zake. Sasa habari zetu zitasomwa. Ndio hizi tunasoma habari za Yusufu mpaka leo. Habari zake zinasikika. Amepita mahali alikopita, lakini acha Mungu aende akupeleke mahali ambapo ametukusudia. Kama Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali. Hata vya kwetu tuambie Mungu tunaomba uwe pamoja na sisi. Baba, nenda na mimi mwezi wa 7. Naomba uwe pamoja na mimi mwezi wa 8, uwe pamoja na mimi mwezi wa 9. Mwambie Mungu uwe pamoja na mimi, nenda na mimi, niongoze, nisaidie. Naomba uwe mfadhili wangu, nifadhili Bwana, fadhili huduma yangu. Baba, hii huduma inahitaji fedha. Mungu, inahitaji fedha kwa ajili ya ada za watoto, lakini sijui zinakotoka kwako. Mungu, kwako yote yanawezekana, kwako amini. Ninakuamini wewe mfadhili wangu, huwezi ukaacha watoto wangu waaibike. Mwambie wewe mfadhili wangu na unipe kibali. Nipe kibali kwenye duka langu. Achilia kibali. Ni kweli wako watu wengi wanafanya kama hiki nilicho nacho, lakini Mungu, imeandikwa utatutofautisha na mataifa. Mungu uliye hai, nimeamua kukufuata wewe, nitofautishe, fanya biashara yangu ing'ae, maana umesema nuru inang'aa gizani na giza halitaweza. Mungu, achilia nuru yako iangazie gizani nilizo nazo, achilia nuru yako iangazie jina langu, watu wakazisikia habari zangu kwamba kuna mtu ni mbunifu, kwamba kuna mtu ni mshonaji mzuri, watu wakasikia wakajue kwamba kuna mhubiri huku akihubiri kwa kweli, roho zinafunguliwa, watu wanawekwa huru. Mungu, achilia kibali watu wakanijue. Haleluya. Tunamwambia Mungu akawe mfadhili wetu. Sisi tumeamua ni watawala, hatutakaa kwenye hali ya utumwa. Huu ikawe ni mwanzo wa miezi. Mungu, miezi yangu nikawe mwanzo wa miezi yangu, kuanzia mwezi huu wa 7 ninaoendea. Baba, ikawe mwanzo wa miezi. Hata leo Mungu unaweza kufanya kitu, hujashindwa wewe, hujashindwa. Mungu mwambie, omba. Mimi kinachonipa shida, yani kinachonipa shida mara nyingi hata ninapoenda huko kwenye machalika na nini, unaangalia unaambia watu tuombe, yani mtu usimzuge Mungu, unamzuga nini? Wewe mwambie, usijifiche fiche. Haleluya. Usijifiche fiche, wewe mwambie Mungu kweli, Mungu unamficha nini? Mimi huwa naambia wakati mwingine naambia kama masiara, lakini sio masiara, naambia hivi. Wakati mwingine mimi natembea naona hapa kuna kakitu mwenzangu sikaelewi na sielewi natokaje. Naongea na Mungu kama naongea na rafiki. Nitazungumza chochote kama sio maombi, namwambia Mungu. Yaani Yesu amesema sisi ni marafiki zake. Kama ametuita sisi marafiki, ina maana kama sisi ni marafiki zake, rafiki yako si unamwambia? Si unamweleza yule rafiki yako yule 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 mliyeshibana, utamwambia hata kama ni kakitu kasi, utamwambia ndugu yangu hapa kuna kakitu kama, mwambie. Sasa sisi huyu rafiki tuliye naye, sisi mbele zake hatuna kitu chochote tunachoweza kuficha, lakini yeye anachotaka, anataka ushirika, anataka ukaribu, aone. Yani wewe mwambie, usimfiche, usimzuge, yani usijifanye kwamba uko vizuri kumbe hauko vizuri. Mwambie, unamficha nini? Unamficha nini? Mimi nawaambiaga, yani naweza nikatumia kauli ambayo naweza kusema sasa hii kweli kauli ya kumwambia Mungu ndio, naambia mshikaji hapa tunaaibika kabisa, hiyo kauli ninayokuambia kabisa, kwa sababu ninamuelewa mimi Mungu wangu ni rafiki yangu. Kama ni rafiki yangu namwambia, mbona mshikaji, hapa mbona kama vile tunaenda kuaibika, rafiki yangu hapa unanitoaje? Fanya basi mpango, yani fanya njia, wewe unaelewa, unazo njia zako. Umesema njia zako hazichunguziki. Mawazo yako sio mawazo yangu na njia zangu sio njia zako.
Wewe unayefanyaga njia hata jangwani. Hapa mbona kama mshikaji mimi naona kama tunaaibika hapa. Uko tayari kuaibika kweli? Na ninaposema vile mimi nimemaanisha, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaona kwamba nimemaanisha kwamba mshikaji hapa tulipo unaaibika, kwa sababu mimi si amenifanya kwa mfano na sura yake, na ameniweka nimdhihirishe yeye, nikifanikiwa, nikitukuzwa, kitu kikitokea cha maana, anayedhihirisha hivyo vitu. Kwa hiyo yeye ndio wa kutukuzwa, na ndio maana tunapoomba siku zote tunasema usije ukajisifu kwamba mimi najua hiki, mimi na hiki. Wewe uliomba, kilipotokea ulielewa, kimetokea wapi unaelewa. Namwambia Mungu nipelekee msaada toka patakatifu pako. Wewe patakatifu pake unapajua? Si haupajui, lakini si unamwambia. Na njia anayotumia kugusa mtu, anaenda na kuletea mtu hata umjui. Yaani huko hapo labda ulikuwa ujue hata leo utakula nini, yaani umekauka, lakini huna hili wala lile, unakuja kuona message inaingia. Umetumia 100,000, aliyeituma ni nani wala hata umjui. Unakaa siku ya kwanza labda umesikia mtu anasema hela yangu, na imekuja sasa kwenye ule mfumo ambao hujui hata ni namba ya nani, labda ameituma kwa wakala. Una wa kumpigia kumuuliza kwamba jamani, umeona hela hii imeingia hii. Wala wa kumuuliza. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Naambia siku ya tatu mwenzangu, ulikufa ukafufuka siku ya tatu hii yangu. Haleluya. Naongea kama masiara rafiki yangu naye nitazama na kunisikiliza. Naongea kama matani, lakini nakwambia usimfiche. Kweli kabisa alikufa siku ya kwanza, ya pili alivyozikwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu sasa alifufuka. Kwa hiyo ndugu yangu, pesa iliyokaa kwenye akaunti yangu siku tatu sijaona kuniambia nimekosea, ni hapo kweli nitakuwa nimehesabiwa mwizi, lakini ni njia zake. Anamsemesha mtu huko, anatuma hela kwako. Ulikuwa hujui utakula nini, ulikuwa hujui madaftari ya watoto yananunulikaje, amesha kutumia 100,000. 100,000 hujanunua madaftari ya watoto, watoto hawajaenda shule, sio umeenda shule tayari. Sasa unamficha nini? Yaani usizuge, wewe mwambie Mungu, hapa nilipo mimi sina hela kwa kweli, na unajua Mungu, unaujua udhaifu wangu, ninapoishiwa hata mia sina, Mungu wa mbinguni, mimi akili hata utulivu wa kuomba sina kwa kweli tu, hapo mimi unisaidie. Wewe si ndo mfadhili? Nifadhili tu Bwana. Uone kama hajakufadhili, anakufadhili, atakuwa pamoja na wewe katika udhaifu wako huo huo. Sasa mimi nitaanzaje, nitafanyaje? Sina elimu, sina hiki, sina hiki. Elimu wewe, elimu inakupeleka wapi? Yesu, kuwa na Yesu ujue elimu yako iliko. Amen. Atakupeleka mahali hata ambapo, kwani Yusufu kwenda huko ambao kwa waziri mkuu alikuwa amesoma wapi? Alikokwenda huko mpaka kupata kibali. Alikuwa yani, tuulizwe tu mavyeti aliyokuwa nayo alikuwa yani alikuwa amesomea nini? Lakini Mungu aliachilia hekima na maarifa ya kiuchumi ndani yake, kaenda kutafsiri ile ndoto na akajua mpangilio. Ndio maana anasema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu, mtu mwenye akili kama wewe na mwenye roho wa Mungu ndani yake. Akili. Anasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu, nafikiri kama 32 34, sitaki kusema sura gani, sio nakukosea, lakini ninachotafuta ujue kwamba ile neno liko. Anasema iko roho ndani ya mwanadamu, iko roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mwenyezi humpa akili. Kama pumzi ya Mwenyezi itanipa akili, Mungu wangu, nitaweza kufanya mavitu ambayo hata aliyesoma mwenye mavyeti kama box limejaa hafanyi. Kwa hiyo isikupe shida ya kwamba nitaanzaje, mtaji sina. Yeye ana mtaji. Mtaji ni akili ya Kristo atakayoweka ndani yako, hekima yake, maarifa yake. Na ndio maana mara nyingi nazungumza hata na vijana, vijana usikae tu sisi kutupigia mapicha, sio umeangalia hapa, sio nini, sio makoma kama la baba yangu, sio ya nini, ukatupostia. Hayo hatuna, hatutaki sisi. Tunataka kupata kitu chako, yani tunataka kupata, yani tunataka kuona kile ulicho nacho. Hiyo ndio bidhaa yako. Hata kama ni maneno kama hivi, hii ni bidhaa mimi nakupa. Hii ni bidhaa. Sasa nikijipiga picha nimekaa kwenye kiti hivi nikakupostia, inakusaidia kitu gani wewe? Siaona. Lakini hapa njaa kuambia kwamba mshikaji, usifiche kitu chochote mbele za Mungu. Sisi tu, yani mbele za Mungu tuko wazi, lakini hafanyi kama mimi sijasema. Kwa hiyo usimzuge ukiwa unalia unasema hapa sijui hata kesho inakuwaje, watoto nawapa nini. Mungu amekutazama kabisa, anakuona jinsi unavyoaswa, lakini anasubiri asikie, ambia Baba, hapa nilipo wewe ni baba yangu, hao watoto ulionipa wanakula nini? Nifanyeje nipate fedha? Nifanyeje nipate ada? Nipelekee msaada Baba toka patakatifu.
Mwambie Mungu, naomba uwe pamoja na mimi kwenye miezi iliyobaki. Naomba Mungu ukanifadhili. Naomba Mungu ukanipe kibali. Ndugu yangu, wewe ndiye unayejua unachokifanya. Ndio maana nawaambiaga kuomba mwenyewe ni muhimu zaidi ya kuombewa. Pata maarifa, zungumza. Unasema mimi mtumishi sijui kuomba. Kwani hujui kuomba, hujui kuombea? Usiombe basi kama yani mimi sijui kuomba. Unaweza kuomba. Nimewambia hivi, naweza nikawa natembea nikamwambia Baba, hapa mshikaji tunaaibika hapa. Ilikofika naona kweli nimetaitiwa. Na nikiaibika Mungu, yani wakianza kunicheka mimi, umechekwa wewe. Na Mungu hataki hiyo sasa. Hataki kuchekwa yeye, hataki kudhalilika. Kwa hiyo atasababisha kitu kwangu ili nitoke kwenye ile hali iliyonishikilia. Kwa hiyo jifunze kuomba na kuzungumza. Mwambie Mungu, nipe kibali. Nipe kibali juu ya hii huduma. Mungu nipe kibali nikubalike. Mungu nitambulishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nikusomea mstari wa mwisho, maana nimezungumza hapo neno utasema hili sasa haujatupa mstari wake. Kitabu cha Luka 9, tunaenda kwenye kuomba. Kitabu cha Luka 9:34 anasema, alipokuwa akisema hayo, ilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku ile lolote katika hayo waliyoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ilisikika ikamtambulisha nani? Yesu kwa wanafunzi wake. Lakini wakati Yesu alipobatizwa, Yohana ametoka kumbatiza, nasema wakaonekana njiwa kama hua akatua, sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Huyu ni mwana, akatambulishwa. Mwambie Mungu, nipe kibali, nitambulishe, niondolee roho kukataliwa na kuchukiwa. Okay, mkinichukia wawili wakati mimi ni taifa, huko kwingine kwa mataifa wengine wananitaka, hainizuru chochote. Lakini kuna namna, yani ifike mahali ni kweli unanichukia, unamchukia Lydia kumuona, utatamani hata kumuona, lakini una namna utachukia kile alicho nacho kwa sababu unakihitaji. Nafikiri hapo hujanielewa. Watakuchukia wewe, lakini bidhaa uliyo nayo hawana namna wataipata popote, ipo kwako. Ni kweli zingine zipo, lakini hazina ubora, hizo bidhaa hazina ubora kama ubora ulioko ndani yako. Kwa hiyo watalazimika, hata kama hawakutaki, ndio wanasema usiyempenda kaja, utatokeza na bidhaa yako wataichukua hata kama hawakutaki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba, naomba, naomba nipe kibali. Uwe pamoja. Kitu cha kwanza mwambie Mungu, naomba uwe pamoja na mimi. Taja miezi yote tuliyobakisha. Siku kwa siku Mungu uwe pamoja na mimi. Uwe pamoja na mimi kazini, nyumbani, kwa watoto, biashara. Mungu uwe pamoja na mimi. Mungu naomba unifadhili. Mungu naomba, naomba, naomba. Naomba unifadhili, nifadhili Mungu wangu, nifadhili. Mungu ukanipe kibali, Baba unipe kibali, nitambulishe, nitambulishe, nitambulishe. Peleka jina langu magharibi, mashariki, kaskazini. Unasema sauti ilisikika, haikujulikana. Kama ambavyo upepo sisi hatujuaje unatoka wapi, unakokwenda ni wapi. Jina lako mwambie Mungu, kama ambavyo upepo haujulikani unakotoka na unakokwenda, Baba nitambulishe, sauti isikike, watu wakasikike, ikasikike, biashara yangu ikasikike kwa watu, ikasikike huko, kila mtu asikie, isikie. Walikuwepa hawajui sauti nani anayezungumza, lakini hiyo sauti waliisikia. Kwa hiyo sauti ilisikika na maneno yaliyozungumzwa waliyaelewa. Kwa hiyo kama waliyaelewa, mwambie Mungu, nitambulishe, nitambulishe huko, nipeleke jina langu lipite kwenye upepo, lipite wapi, niinulie watu watakaosema habari zangu huko na huko na huko na huko na huko, niinulie malaika wako kama watu. Haleluya. Basi tuende mbele za Mungu kuomba. Usipoomba wewe ni wewe, ila mimi nimekwambia hii ni mwanzo wa miezi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, peleka msaada wako toka patakatifu pako.
Niinulie msaada kwa njia nyingine tofauti. Yaani wewe una watu umewashikilia, hawa watu watanisaidia. Hakuna, wewe una watu, Mungu ndiye mwenye watu. Anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo mwenye watu wa kukusaidia ni Mungu. Ndio maana nimwambia wewe, mwambie atakuletea watu hata usiowajua, usiowatarajia. Mordekai anamwambia Esther, asema ukinyamaza wewe ujue utaangamia na familia yako, lakini Mungu atatuletea msaada toka kwa njia nyingine. Kwa Mungu anayo njia nyingi, anazo njia nyingi ambazo anaweza kutuletea, hata kama akasema tuone atasaidiwa na nani, sisi ndio tulikuwa tunamsaidia. Sikiliza, wao sio Mungu. Mungu ana watu, Mungu ana njia zake, atatuletea malaika kama watu watatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu hiki. Kuna kipindi nilikuwa nakaa tu mimi na mume wangu, hatuna mtu. Kapata ajali. Ile ajali ikapelekea nilikuwa mjamzito, ujauzito ukatoka. Kwa hiyo nikakaa ndani, nimefungwa maplasta hivi na hivi, yani upo tu. Mungu anaenda kazini, anaenda tu kama mwewe huku na huku na huku. Lakini alitokea mama mmoja akaja kuniangalia. Alipokuja, yeye alikuja na yani sijui kama ndio njia Mungu alitumia. Alipokuja sema, nilipita tu kwa sababu sijakuona siku nyingi, akaniona katika hali ile. Nikwambie ukweli, kila siku saa 12 yule mama alikuwa asharipoti nyumbani. Anakisha amefua nguo, amefanya usafi, ametengenezea mazingira nyumbani. Hivyo kitendo cha mimi kupona, mpaka nikawa nasema yani nikipona huyu mama niende hata nimnunulia hata kanga tu nimshukuru, kwa sababu amejitoa kila siku anakuja, sio ndugu yangu, sio nani. Ile kitendo cha mimi kupona, yani siku ambayo nilisema kwamba nina uwezo wa kunyanyuka kufanya mimi kitu chochote, naweza kujifanyia, naweza kujipikia, naweza kufanya hiki. Yule mama sikumuona mpaka siku ya leo. Na ni mama ambaye nilikuwa namfahamu, nilikuwa naye wapi alikokuwa anakaa nilikuwa napajua, lakini toka siku hiyo nilipojua, nilipoweza kujifanyia kitu, sikuwahi kumuona mpaka cha leo. Niliuliza, nikauliza, nikauliza, nikaja kuambiwa kwamba sijui ameenda kwa mume wake, sijui mume wake amehamishiwa, sijui Kahama, sijui wapi huko. Mpaka cha leo sikuwahi kupata simu, sikuwahi kumuona hata sura, sikuwahi. Ni miaka zaidi kama 15, sababu nilikuwa sijajifungua mtoto wangu mdogo ambaye sasa hivi ana miaka 11. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana njia zake za kuwasaidia watu wake. Kwa hiyo usijiulize itakuwaje, wewe mwambie Mungu uwe pamoja na mimi. Unanijua mtoto wako, kuwa pamoja na mimi Mungu, sina pengine, sina wa kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende kuomba. Jiandae kuomba. Nafikiri hili ombi nimelizungumza sana. Watu tusijifiche. Usife na tai shingoni. Mungu wetu sio katili. Mungu wetu sio, yani Mungu wetu ni mwamba, yani ni tishio kwa shetani. Lakini kwa watoto wake ni rafiki sana. Na maana anasema tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatamani hata atukumbatie, anatamani hata atueleze. Yaani anatamani laiti tungelifunuliwa tukajua Mungu wetu anavyotutamani, anavyotutamania watoto wake, anavyotutamani kutuona, yani walau hata I say, sijui nikwambie kitu gani. Anatamani kuona watoto wake tuna ushirika naye kwa namna hii. Unamficha nini? Na hivyo ukimficha unakufa na tai shingoni, anakuacha. Wewe usijifiche, mwambie Mungu, mimi nataka uwe pamoja na mimi. Mungu nifadhili, Mungu nitambulishe, Mungu nipe kibali, Mungu nifadhili, wewe ndio mfadhili wangu. Wengine wana baba zao, wana shangazi zao wenye fedha, wako mataifa ya nje, wanategemea misaada kutoka kwao, lakini Mungu, mimi ninachojua imeandikwa, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Mimi nimekutegemea wewe, wewe ndio na msaada wangu, wewe ndio njia yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nyingine tena Bwana ya mwendelezo wa maombi haya. Baba, naomba neema ya kunisaidia kuomba. Naomba unisamehe mahali ambapo Bwana nimepitia mambo magumu na sikukuambia. Ee Mungu Baba, naomba unihurumie kuanzia sasa. Yamkini Bwana kuna vitu nilivitarajia kuviona kufikia wakati huu, lakini havijatokea. Lakini ninachojua Bwana Yesu, wewe haushindwi na bado haujashindwa. Kama uliwaambia wana wa Israeli Kwamba itakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Mungu mtakatifu, ikawa mwanzo wa miezi, ikawa mwanzo wa miaka, ikawa mwanzo e Bwana, yamkini miaka mingi imepita. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, huu mwaka Mungu wa mbinguni ukawe mwanzo wa miaka yangu, ukawe mwanzo wa miezi yangu katika jina la Yesu Kristo. Baba ukanisaidie, Baba ukaniwezeshe, Mfalme ukaniwezeshe, Mungu ukanisaidie katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Haya, mtu wa Mungu, omba Roho Mtakatifu sasa aje juu yako kukusaidia kuomba. Tuna madhaifu mengi, lakini yeye anatusaidia, anatuombea kwa kuugua. Yeye anayebeba madhaifu yetu anasema wale aliowachagua tangu asili aliwatukuza. Lengo la Mungu ni kututukuza, ni kutuinua ili yeye atukuzwe. Mwambie Mungu, ninakuhitaji na nguvu zako. Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Mwite Roho Bwana, mwite Roho Moshanda ribokoria rapa kaya sonda rimanda ribakora ramasaya rapa koria mandere bakoria rindere bosaya rapa koria mandere bokoria randara basaka. Karibu Roho Mtakatifu, mwongozi wangu, mwombezi wangu, naye niombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika. Ninakuhitaji Roho Bwana, nakuhitaji Roho Mtakatifu, ninakuhitaji na nguvu na uweza wako, nakuhitaji Roho Mtakatifu, nakuhitaji Roho Mtakatifu. Pasipo wewe siwezi kuomba na sijui kuomba ipasavyo, ila wewe unayeniombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, ninaomba Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Karibu uombe pamoja nami. Ramanderebo sakaramanda rapa koria mandorobo saka rapa koria mandorobo koria rapa shendere mamandoribo koria rapa koria mando. Roho Mtakatifu juu ya baba yule, Roho Mtakatifu juu ya mama yule, Roho Mtakatifu juu ya yule kijana wa kike na wa kiume, Roho Mtakatifu juu ya watoto wetu, Roho Mtakatifu rimando ribosa karamando. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako, karibu na mamlaka yako, karibu na utisho wako, karibu Roho Mtakatifu, karibu, karibu, karibu. Rimando ramanda rika ramando robosa karamanda riko rika maya isaida manda riamandora mandira mandara rapa koria mando robosaka. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na mamlaka yako, karibu na utisho wako, karibu Mungu wa neema, karibu na kuhitaji Roho Mtakatifu, na kuhitaji, karibu nisaidie, karibu kando robo saka kanda rapa koria mando ribo saya karapa koria mando robo koria rapa koria mando robo saka. Anza kuomba, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, naomba uwe pamoja nami, naomba uwe pamoja nami ndani ya mwezi huu Bwana, napoenda kukamilisha mwezi wa sita, naomba uwe pamoja nami kwenye siku zilizobaki, naomba uwe pamoja nami, uwe pamoja nami mwezi wa saba, masaa yake na dakika zake, wiki zake na siku zake. Baba, naomba uwe pamoja nami kama ambavyo imeandikwa, ulikuwa pamoja na Yusufu ukamfadhili na ukampa kibali. Oria mandorobosaka. Baba, uwe pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo. Uwe pamoja nami Bwana, uwe pamoja nami Yesu, uwe pamoja nami Mfalme. Baba, uwe pamoja nami, uwe pamoja nami Baba. Mwezi wa saba uwe pamoja nami, mwezi wa nane uwe pamoja nami, mwezi wa tisa uwe pamoja nami, mwezi wa 10 uwe pamoja nami, wa 11 uwe pamoja nami, mwezi wa 12 uwe pamoja nami Baba, wiki kwa wiki, siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika, sekunde kwa sekunde, Baba uwe pamoja nami Roho Mtakatifu, uwe pamoja nami Yesu Kristo, wewe mfadhili wangu, riamanderebosaya rapakoriamando. Baba uwe pamoja nami kwenye kazi zangu, pamoja nami kwenye ndoa yangu, pamoja nami watoto wangu, pamoja nami mashuleni kwao Yesu, pamoja nawe Yesu Kristo, watoto wangu pamoja nawe kwenye ndoa yangu, pamoja nawe Baba, bila hekima yako sitaweza. Rapakoriamanderebosaka. Baba, kwenye huduma yangu pamoja nami, juu ya hiyo biashara ya huyo mama, juu ya hiyo ndoa Yesu, juu ya hiyo kazi, kwenye hiyo ofisi Yesu uwe pamoja nao Baba, uwe pamoja na watu wako, uwe juu ya kanisa lako, uwe pamoja na taifa letu, uwe pamoja na watumishi wako, uwe pamoja na rais wetu Baba, uwe pamoja nasi Mungu, uwe pamoja na Tanzania, uwe pamoja na uzao wa kiume, uwe pamoja na vijana, uwe pamoja na watoto.
Yesu uwe pamoja nasi, Baba uwe pamoja nasi, kila hatua uwe pamoja nasi. Ulivyokuwa pamoja na Yusufu, Mungu ukamfadhili. Baba uwe mfadhili wangu, uwe mfadhili wa huduma yangu, uwe mfadhili wa ndoa yangu, uwe mfadhili wa watoto wangu kwenye masomo yao Bwana, kwenye ubinti wao Baba, kwenye ujana wao. Yesu uwe mfadhili wao, Yesu uwe mfadhili wao. Fadhili huduma yangu Yesu, fadhili huduma yangu, nifadhili Yesu Kristo, nifadhili kwa uwezo wako, nifadhili Baba, pasipo wewe siwezi. Nahitaji ufadhili kutoka kwako. Wengine wana mabosi zao, wengine wana wazazi wao, wengine wana watu wao wenye vyeo na wenye mali ambao wamewatazama, lakini Bwana, mimi nainua macho yangu ninakutazama wewe Bwana, unipelekee msaada wako toka patakatifu pako. Oyandaribasaka, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwako wewe uliyeziumba mbingu na nchi, usiyelala usiyesinzia. Wewe ukawe mfadhili wangu, unifadhili asubuhi Yesu, unifadhili mchana, unifadhili jioni, kwa ajili ya utukufu wako. Mwambie Bwana nifadhili. Mwambie Bwana nifadhili, mwambie Bwana nifadhili, Baba nifadhili, nifadhili. Sina mwingine wa kunifadhili, watu wenye vyeo mimi sina, ila nina wewe mfalme wa utukufu, nina wewe mtengeneza njia, nina wewe mwenye vyote, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, naomba ufadhili kutoka kwako. Naomba Yesu Kristo unifadhili, fadhili ndoa yangu, fadhili Bwana, fadhili, fadhili huduma yangu. Yesu nifadhili, Baba unifadhili kama ulivyokuwa na Yusufu, Mungu ukamfadhili. Yesu nifadhili nami, fadhili watoto wangu kwenye masomo yao, wafadhili, fadhili ndoa yangu, fadhili mume wangu, tufadhili Yesu Kristo. Baba utufadhili, hatuna msaada mwingine, msaada wetu unatoka kwako wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye mfadhili wetu. Baba uwe pamoja nasi, uwe pamoja nasi kazini, uwe pamoja nasi kwenye huduma, uwe pamoja nasi e Bwana kwenye nyumba yangu pamoja nawe. Baba uwe pamoja nasi, Mungu uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwenye hiyo biashara, kwenye duka la huyo mama, kwenye ofisi ya huyo mama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, wafadhili hao wanaume, wafadhili Bwana. Tazama wanavyofanya kazi za kuchosha, wanafanya kazi za kuteseka, lakini matokeo madogo. Baba ukawafadhili, Yesu ukawafadhili, Yesu ukawafadhili. Baba fundere makoria rapakoria mana rika rabasaka riko robosaka. Baba nifadhili, Yesu nifadhili, Yesu nifadhili, Yesu nifadhili, kwenye huduma nifadhili, kiuchumi nifadhili, Baba nifadhili, Baba fadhili Bwana, kiuchumi nifadhili, nifadhili mfadhili wangu, nifadhili Yesu Kristo, nifadhili kiuchumi, nifadhili kiuchumi, kila ninachokitaka kukifanya Baba mfadhili wangu ni wewe, siwezi chochote bila wewe mfadhili wangu, bila Yesu mfadhili wangu, Yesu mfadhili wangu. Ulikubali Yesu Kristo ukaenda msalabani, ukaenda msalabani, na taji la miiba ukavishwa, na taji la miiba ukavishwa. Oria mashanda la bakoria, hiyo ni alama Baba, ulikomboa na uchumi, ulikomboa na uchumi, ulikomboa na uchumi. Maana ulimwambia ulipokuwa ukiachilia laana juu ya damu, ukamwambia nchi atakayoilima itamzalia miiba na michongoma. Lakini Yesu Kristo mfadhili wangu, ulipokuja Baba ukabeba ile miiba, ukabeba ile miiba, damu ikatoka, ukafadhili uchumi, ukafadhili uchumi. Baba tufadhili, Baba tufadhili uchumi, tufadhili ndoa zetu zifadhiliwe, afya zetu fadhili Baba tufadhili, wafadhili wale Bwana walioko mahospitalini, wengine wameambiwa magonjwa hayaponi. Wewe ni mfadhili wetu, Yesu mfadhili wangu. Baba ribo shekete rikarabakora rapakorobosike rikoroboshanda, wewe ni mfadhili wangu. Nifadhili Roho Mtakatifu, nifadhili Bwana katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kukataliwa, roho ya kudharaulika, roho ya kudumaa, napangua kwa jina la Yesu. Huu ni mwanzo wa miezi kwangu, huu ni mwanzo wa miaka yangu kwa jina la Yesu Kristo. Yale ya mashete, wenda ulikusudia kufikia umri huu Bwana niwe na vitu vyenye matokeo makubwa, watu wakujue, lakini kumbe bado mpaka sasa hivi havijatokeza. Bwana, unaweza kufanya jambo, unaweza kutengeneza njia hata pasipokuwa na njia. Vitabu vya kumbukumbu Baba vikafunuliwe. Rika rabashando rika rabasaka rapa koriamanda, yale ambayo Uliniandikia kwenye kitabu cha kumbukumbu toka mbingu zako rapakoya, vile ulivyoniamulia kwamba kufikia umri nilio nao viwe vimetokea na vijatokea. Naenda kwenye ulimwengu wa roho, ninafunua sasa hivyo vitabu vya kumbukumbu vikafunuliwe kama ambavyo uliuliza ala masakataramando. Kwa jina la Yesu, Mfalme Ahasuero aliuliza, nani yule aliyetutendea haya? Alifanyiwa nini baada ya Mordekai kumsaidia Bwana, kumnusurisha mfalme asiuliwe juu ya wale waliotenda njama za kutaka kumuua mfalme? Vitabu vya kumbukumbu vikaletwa, vikafunuliwa, vikafunuliwa. Baba, katika jina la Yesu, ninajua kwenye mbingu zako viko vitabu vilivyoandika habari zangu, vilivyoandika baraka zangu, vilivyoandika uwezo wangu, vilivyoandika yale uliyonikusudia. Baba, kama ikiwa kwenye mbingu zako kuna vitu ulinikusudia kufika umri huo Bwana, viwe vimetokea na havijatokea. Nimekaa katika hali ya kudumaa, nimekaa katika hali ya utumwa. Baba, mbingu zako sasa, wale malaika watumikao wakafunua hivyo vitabu. Ribo saka ya masekete rapako ya manda, mwambie Bwana, vitabu vya kumbukumbu zangu vikafunuliwe leo, vikafunuliwe leo. Baba, unifadhili kwa upya, unifadhili kwa upya. Ni kweli wenda nilikosea kutoka kwenye misingi ya baba zangu, maana imeandikwa, misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Nimekosa haki yangu kwa sababu ya ule urithi mbaya, kwa sababu ya yale maagano waliojiingiza wazazi wangu, lakini leo nasimama na agano jipya la damu ya mwana kondoo likanitoe kwenye urithi upande wa baba, upande wa mama, maana imeandikwa kwenye Ezekieli ori ya mashanda kwamba tulipozaliwa vitabu vyetu havikukatwa rapasekete. Na wewe ulipotuona katika tukidaadaa katika damu, ulituonea huruma, ukasema ujapokuwa umekufa uwe hai, ujapokuwa umeachwa uwe hai. Baba, uhai mpya, uhai mpya, uhai mpya, uhai mpya, uhai mpya kwenye uchumi, uhai mpya kihuduma, uhai mpya kwenye familia, uhai mpya kifikra. Tupe kuwaza, tupe kuona, tupe kuleta matokeo. Rapaka ya sasa ropo koriando, ninajitenga kutoka kwenye urithi mbaya kwa mama, kutoka kwenye urithi mbaya kwa baba. Ninajitoa, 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 maana imeandikwa, tokeni kati yao mkatengwe nao. Ninatoka, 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 ninatoka kwenye huo urithi mbaya, kwenye hizo laana za ukoo. Nasema tokeni, amkeni sasa, jikuruteni, jifungue na vifungo vyenu kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna sababu ya mimi kukaa katika hali ya udumavu na kukandamizwa, roho za kukataliwa na kuchukiwa, ambavyo asili yake ni upande wa baba, ni upande wa mama, kwa damu ya Yesu ninajitoa, ninajitenga, ninajitoa, ninajitenga, ninajitoa, ninajitenga kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, uwe pamoja nami, umfadhili wangu, fadhili uzao wangu, fadhili maisha yangu, fadhili huduma yangu. Kila wakinitazama, Yesu wakakuone, Yesu wakakuone, wewe mfadhili wangu. Oya masana, maana tunaonaga kwenye ulimwengu wa mwili watu wakiwa na wafadhili wao, wao wanapita tu wanasema huyu anafadhiliwa na fulani, anafadhiliwa na shirika fulani. Kwa hiyo kila wakitafuta wanamuona mfadhili, wakiuliza amepitaje, wanasema ana mfadhili. Baba rikosa kata, Baba wewe uliye mfadhili wangu, wakuona wewe mfadhili wangu, fadhili wa ndoa yangu Yesu, fadhili wa watoto wangu, fadhili wa huduma yangu. Kila wakitafuta kunishusha wakuone mfadhili wangu, kila wakitafuta kunirudisha nyuma, fadhili wangu ukaonekana. Ribosa kata ya nderebesa ikikira norobokoya. Baba ukanitambulisha kibali chako Bwana, kibali chako Bwana. Ulimpa Yusufu kibali, nami naomba hicho kibali. Wewe ndiye utoaye kibali, wewe ndiye utayetoa kibali, wewe ndiye utayetambulisha. Ulimtambulisha Yesu, nitambulishe nami, nitambulishe nami, nitambulishe Bwana. Kwa jina la Yesu, magharibi nitambulishe Yesu, nitambulishe Bwana, nitambulishe kila ambako Bwana unatamani niende, nipeleke wewe, nitambulishe Bwana, nitambulishe wewe kwa jina la Yesu. Nipe kibali chako, nipe kibali chako ukanitambulishe, nipe kibali chako ukanitambulishe, nipe kibali chako ukanitambulishe. Nipe watu sahihi, nipe watu sahihi, nipe watu sahihi, nipe watu sahihi, maana imeandikwa, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, Wainue watu, wewe uliye mfadhili, wainue watu wa kunishika mkono, wa kunipeleka mpaka pale Baba uliponikusudia kwa jina la Yesu, ili Daudi aweze kutimiza yale ambayo Bwana ulimkusudia. Ulimwinulia Yonathani akawa na roho ya kwake. Baba, wako wapi akina Yonathani wangu? Wako wapi Baba? Yonathani watoto wangu wako wapi Baba? Orianderebosaya, niinulie Baba, niinulie Yonathani wangu, niinulie rapokosa ikikira ndora Yonathani wa watoto wangu akaonekane leo. Wewe ndiye mfadhili wangu kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya huduma hiyo Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wako Baba, kwa ajili ya utukufu wako, maana umesema yote unayofanya sio kwa ajili yetu, kwa ajili ya utukufu wako. Nami nashuka Bwana, fadhili wangu uonekane, nami nashuka Yesu, fadhili wangu uonekane. Ribosa karamando rikorobosana rapapapa raposikiki rikorobosaka, nitambulishe kila mahali, nipeleke kila mahali kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, umwinua mnyonge toka mavumbini, rika saka. Wewe kumbe ndiye nainua, kumbe wewe ndiye nainua. Niinue Bwana, ikiwa ndani ya miezi hii, mwezi wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10, wa 11 na 12, kuna watu kwenye mpango wa kwako umewakusudia kuwainua. Baba, niko tayari, niinue nami Yesu, niinue nami Yesu, niinue Bwana. Umesema mwenyewe umuinua mnyonge toka mavumbini, niinue Bwana, na katari ya mavumbi, na katari ya kuchukiwa, na katari ya kukataliwa, inayoleta kudumaa, inayoleta kukwama, inayoleta kusinyaa, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kudumaa toka, achia, toka, achia malango yangu, achia fikra zangu, achia baba yule, achia hiyo biashara, achia hiyo kampuni, achia hiyo duka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, toka, achia kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya mwana kondoo, raposekete rapashanda, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mesema ondoka uangaze, ondoka uangaze, ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Umesema mataifa yatafunikwa na giza, lakini kwangu halitanifunika, halitanifunika, hilo giza halitanifunika. Ninaangaza, watoto wangu watangaza, oria Masaya, jina langu litaangaza, magharibi inaangaza, hiyo biashara ikaangaze, hiyo ndoa ikaangaze, hiyo huduma ikaangaze, huo utumishi ukaangaze kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo duka liangaze, rapakoria. Maduka mengine yatafungwa, lakini lako halitafungwa. Hiyo biashara yako haitafungwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, nakusihi Bwana, nitambulishe kibali chako mwezi hii Bwana iliyobaki, ikawe mwanzo wa miezi yangu, ikawe mwanzo wa miaka yangu. Baba nikakuone, Baba nikakuone, Yesu ukaonekane, ukajidhihirishe, ukajifunua kwa uwezo na nguvu zako. Kandorobokori karapakoria riboshandarabakori rikorobosa rapakayasaka. Tambulisha Bwana, tutambulishe Yesu, tupe kibali chako, tufadhili Yesu ndani ya miezi iliyobaki, ndani ya siku zilizobaki. Mungu ukatufadhili ndani ya mwaka huu, watu wakauone wema wako juu ya maisha yetu, wakakuone wewe Mungu, wakitutazama wakuone wewe, kiuchumi wakuone, huduma tunazofanya ukaonekane, vipawa ulivyoweka ndani yetu ukaonekane wewe, maana ni mfadhili wetu. Hata wafadhili wa dunia huwa ndio wanaotokeza kabla aliyefadhiliwa hajaonekana. Mungu aliye hai, oriandarabakoria kwa jina la Yesu. Hata kama ni mtoto anasoma, akitaka kurudi shule anaenda na barua kutoka kwa mfadhili wake. Wakishaiona barua, ana kizuizi chochote, wanajua huyu anayemfadhili tuna uhakika naye. Baba, ikiwa duniani wanapitishwa, tunajua Bwana, tukiwa na ufadhili kutoka kwako, tukiwa na chapa ya kutoka kwako, tukiwa na ufadhili wako, biashara zetu hazitadumaa, huduma zetu hazitakwama. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Watakapokuja kutupinga hawajui wewe ndio mfadhili wetu, watapondwa, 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 rapaka ya sota, watapondwa, maana wewe ndiye unayefadhili na ndiye mwenye kazi yako. Wewe ndiye unayesomesha watoto wetu kwa sababu umewekeza vya kwako. Baba, watakaoinuka kuharibu vya kwetu watakutana na wewe riko sakatarambererosaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Yesu Lord. Ndio Bwana, korabashana, tufadhili Bwana, kama si wewe hatutoshi, hatuwezi kutosha Bwana, ila damu yako Yesu ikatufadhili, ila damu yako Yesu ikatusafisha, damu yako ikatufanye kutosha, damu yako ikatufanye kutosha Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema yako. Tunajidhabihu kwako kwa upya tena siku ya leo. Nenda nasi Roho Bwana, siku yetu tunaitakasa na kuiachilia damu yako. Mpendwa wangu, omba, omba hili ombi lirudie. Ni ombi la kawaida sana ukiwa unaliomba, lakini limebeba vitu vikubwa. Ukifadhiliwa na Yesu, nani atainuka kwako? Atakayeinuka kushindana na wewe atashindana na mfadhili. Na anasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa, hata wakapondwa. Omba, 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 mwambie Bwana, nipe kibali, nitambulishe. Tambulisha hiki ninachokifanya, mwambie Mungu, mtajie hicho, anakijua lakini anataka kusikia kutoka kwenye kinywa chako. Nimemwambia Bwana afadhili hii huduma, yaani mataifa watajua. Mimi ni taifa, Tanzania watajua. Mungu ndiye mfadhili, atafadhili na atapeleka. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunajiachia mikononi mwako. Tunaomba ulinzi wako Mungu juu yetu na taifa letu. Tupe amani katika nchi uliyotupa kuikaa ndani yake. Ungeweza kutupeleka nchi nyingine zote, lakini ukatuchagua ukatuweka katika ardhi ya Tanzania na ukatufanya kuwa warithi katika nchi ya Tanzania. Maana imeandikwa, kwa damu yako Kristo ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani, ili wamiliki juu ya nchi. Sisi ni wamiliki juu ya nchi ya Tanzania. Tanzania sikia, sisi ni wamiliki wa nchi hii na tutakula matunda ya nchi hii na tutanufaika na baraka zilizo katika nchi hii katika jina la Yesu. Wape hekima viongozi uliotupa, wajalie amani ya kukaa katika familia zao, ili wakapate amani ya kutuongoza na sisi ambao tumewekwa chini yao katika jina la Yesu Kristo. Kristo Yesu, wewe ndiye ukawa mtawala mkuu na mtunga sheria na mwamuzi wa nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Walinde wasafiri wanaosafiri mahali mahali, ukawaongoze waepushe na ajali na maafa ya kila namna. Tunaombea wagonjwa hospitalini, Mungu wewe uliotoa madhaifu yetu na kutuponya magonjwa yetu yote, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Tuna uhakika wewe ni mponyaji, unaweza kuponya kila aina ya ugonjwa, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani. Neema yako Mungu mtakatifu ikatulinde na kutufunika. Amani kwenye mitaa yetu, tujalie kukaa salama. Wokovu kwenye malango yetu usiondoke. Vijana wetu, watoto wetu, wanyonyao na walioko viunoni na matumboni, Mungu kawahifadhi, neema ya wokovu isiwapite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaibariki siku yetu ikawa ni siku ya baraka, amani na kushinda na kufanikiwa sana. Yaliyo mema yakatujie. Ziko Jumatatu nyingi zimepita, lakini Jumatatu ya leo ikawe Jumatatu ya baraka na ya faida na ya kitofauti, tukakuone Mungu kwa namna ya tofauti. Malango yetu yakawe wazi, yasifungwe mchana wala usiku, na mataifa wakatuletea utajiri wao. Kwa utukufu wako Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Mpendwa wangu mtazamaji, nakutakia siku njema yenye baraka, na Mungu wa mbinguni akulinde na akutendee mema. Mungu akawe pamoja na wewe, akufadhili, akutambulishe na kukupa kibali. Kutakia baraka za Bwana. Naitwa Lydia Kagisa. Namba zetu za sadaka, maombi na ushauri ziko hapo. Karibu tumtumikie Mungu kwa pamoja. Usizuge kwa Bwana, mwambie kila unachokitamani. Amen.